Na huku zikisalia saa chache kabla ya kuanza kwa marufuku ya usafiri kuingia na kutoka katika kaunti hizo tano zilizotajwa kuwa na kiwango cha juu zaidi cha maambukizi, katika kaunti ya Kisumu, sekta ya uchukuzi imeathirika pakubwa, huku nauli ikiongezwa maradufu na Wakenya wakiwa na hisia mseto kuhusu hali hiyo. Laura Otieno alizungumza na baadhi ya wadau katika sekta ya uchukuzi na anaungana nasi hivi sasa kwa mengi zaidi. Laura.
Naam, agizo la rais zimeibua hisia mseto kutokana na baadhi ya wadau mbalimbali walio katika sekta ya uchukuzi, ambao kuna wale wanahisi kwamba amri hiyo imetolewa katika muda mfupi sana na wanahisi kwamba pengine rais angewapatia muda zaidi ili kufanya matayarisho kama inavyopaswa. Tumejaribu kuzungumza na baadhi ya wasimamizi katika sekta ya uchukuzi katika kaunti hii ya Kisumu ambao wamesema kwamba wengi wao bado wapo katika mikutano ya faragha ili kujadiliana ni vipi ambavyo watawaarifu abiria wao ambao wamekata tikiti za safari za siku za hapo mbeleni. Tulizungumza pia na baadhi ya wadau na haya ndiyo maoni yao.
Na wanaleta kwa mfano hapa Kisumu, kwa wale watu ambao tumeachiliwa kazi, kuna venye tutakuwa affected, unaona. Kuna wale watu ambao tunategemea kazi ya kila siku, sasa tutaumia kwa sababu tutakosa kazi, unaona. So jenye ningependa kama rais angekubali, ingeendelea tu venye ilikuwa kawaida, lakini sisi ndio tujichunge.
Hakika nilikuwa na mipango ya kusafiri kwenda jijini Nairobi, lakini kwa kuwa napenda hali yangu ya afya sana, itanilazimu niweze kusongesha mipango yangu ili niweze kujikinga kupitia korona.
Hii mambo ya watoto ndio iko wengine, watoto wengine wanasoma huko Nairobi, si ndio? President angesema wapatie watu hata siku 2, watoto wakuje nyumbani ndio afunge njia.
Ni heri kuziba ufa kuliko kujenga ukuta. Na huku kukiwa kumesalia masaa chache kabla ya agizo la rais kuanza kutekelezwa, ni matumaini ya Wakenya kwamba tandavu ya korona itadhibitiwa ili sio tu kupunguza idadi ya maambukizi na vifo, bali pia kuhakikisha kwamba uchumi wa Kenya unaimarika.